Umekuwa ukinificha, mimi hata nasikia uko na mtoi. Mimi nafikiri ndio tunaanza familia.
Wewe ushainiuliza familia yangu ama nini nini? Hata hujainiuliza niko na mtu hii.
Tumekaa na Vi, msichana ametoka kwangu akiwa na mimba, mimi nikakubali nikasema hamna issue. Kumbe all along huyu msee amekuwa na date jamaa mwingine kando, tena ni jamaa wawili. Kumaanisha wakati kumbe tulikuwa tunakosana akiniambia anaenda kwao, kumbe alikuwa anaenda kwa wasee.
Wewe kunipiga ulikuwa unanipiga ukinihangaisha hata chakula unipe, ulikuwa unataka nifanyaje? Si ulikuwa hapo ulikuwa unanituma niende ni cheat. Mwanaume anakuja kwa nyumba ni ugomvi, hajakuachia food, alafu cha kushangaza analala kwa bed, anaangalia penye miguu zako ziko ndio anaweka kichwa yake. Sasa ndio anajifanya hapa ati yeye ni mzuri. Si akwambie tu kweli vitu alikuwa anafanya.
Twende DNA. Ikipatikana mtoto ni wangu, I'm ready to move on with you.
Hakuna vile tutaenda DNA na nilikuwa nalala nao wote. So na tukienda DNA patikane mimba si yao, mimba ni ya mtu mwingine, itakuwaje? Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza, unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
So Mama V ameita V hapa, nasikia jina yake ni hiyo V, so acha tumuite hivyo, na tunashukuru sana amemuita, at least tusikie side yake ya story juu najua wanaume wangempigia probably angekuja. So acha tutasikia venye anasema and then from hapo tutajua itakuwaje. Kwaje mami?
Poa.
Maisha nakupelekaje since ile time unajua tulikuwa pale airport tukakuja tukakupata uko na wale mandugu wawili, mambo ilifanyika venye imefanyika. How has life been since your day tuko na wewe airport?
Venye unaona tu hivi ndo venye life iko. My life ni kung'ang'ana. Nang'ang'ana tu nasukuma maisha polepole.
Na mimba inakupelekaje mami?
Iko tu hivyo kung'ang'ana nayo but ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu but ni kung'ang'ana tu. Yeah.
So mazee, najua mko na maswali 1 2 1 2 pia mngependa kuuliza before nianze kuuliza zangu. So sijui nani kati yenyu anaweza anza, ndio najua niwape hiyo chance. Mkimaliza na maswali zenyu pia mi nitauliza swali yangu, ndio at least unajua amekuja hapa kujibu maswali zenye tuko nazo. So sijui uko na swali yoyote wewe Sam, kwa your, sijui nitamuita your wife, your ex, whichever way utachoose, juu unajua ndio the first time since mko hapo tumeonana, so sijui kama kuna kitu yoyote maybe ungependa kumwongelesha bro.
Manze. Bro, mi hata saa hii sidhani kama nitamuita wife because the things amenifanyia, I don't think kama in future nitakaa na yeye. So wacha tu abaki kuwa ex. So chenye naweza uliza Joy, yaani hata hii jina yako unaniambia ni Joy, kumbe huitwi Joy,
Naitwaje?
Si nasikia unaitwa V mpaka nashangaa, kwani aje tena? All along nimekujua ukiitwa Joy, then saa hii nasikia V.
Zote ni zangu. Nataka aje?
Joy, wacha nikuite hivyo because that's the name I've been calling you since. Mimi yenyewe kusema ukweli nilikupenda tu sana, lakini mahali imefikia roho yangu kwako ilitoka since that day. Nilijua tu uko na affairs na bro wangu. Hapo tu ndio mambo yangu na wewe iliisha tu kabisa. Okay, sasa wacha nikuulize Joy, kwa nini ukawa umenidanganya hiyo muda yote?
Nilikuuliza, ulikuwa ushainionyesha brother yako? Hukunionyesha. Mara ya kwanza ulimleta airport. Ulikuwa unataka aje?
Joy, si nilikueleza vizuri nilikuwa nakuja nikutambulishe na ndugu yangu. From there ile mambo tulikuwa tumepanga ya kwenda kuona mom, ona mpaka yani najua na feel tu aibu. Mama anakuja kunijulia kwa vitu kama hizi surely. Hmm?
Wewe hizo ni zako. Wewe kaa ufikirie. Wewe mwenyewe hujawahi nipeleka kwenu. Hujawahi nionyesha mtu wa kwenu hata mmoja. Mara ya kwanza unaniletea brother yako
Joy,
airport. Ulikuwa unataka aje?
Joy, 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 hebu nikuulize, hii mambo yote umekuwa ukinificha, mi hata nasikia uko na mtu huyu.
Airport unaweza leta mtu kuona kujuana na huko.
Mi nafikiri ndio tunaanza familia. Surely.
Okay. Wewe ushainiuliza familia yangu ama nini nini?
Joy, si
Hujawahi taka kujua, hata hujawahi niuliza niko na mtoi. Haujawahi niuliza hata kama niko na baba. Haujawahi niuliza anything. Ulikuwa unataka mimi nianze kuropokwa tu?
Joy, sikukuuliza kama uko na mtu huyu ukaniambia una mtoto.
Haukuniuliza. Hiyo haukuniuliza.
Na hiyo part yenye unasema alileta brother yake hapo, ingefaa kuambia before alete brother yake ndio at least ujue.
Eh, angeniambia mapema. Hata angeniambia nakuja but niko na bro. Hakusema. Mi nastukia time nakuja napata brother yake ako hapo.
So according to you unaona maybe yeye ndo alikosea, angeleta bro hii mambo ingekuwa venye imekuwa labda.
Tungetengeneza tu hii maneno but haikukuwa poa. Juu hapo tu kuna watu wengi, mbona niaibishe huko? Yeah.
Sasa bro, acha nikuulize. Sasa wewe umeleta bro wako akuje kujua wife wako. Sasa hiyo ni makosa gani utakuwa umefanya surely? Huyu dem mimi hata sijui rada yake ni gani.
Na my dear, kuna vitu zenye madhe hapa alikuwa ametuambia na zimetushtua sana, mimi Eddie na pia na Sam pale. Madhe amesema ati si tulikuwa tunajua Mark alikuwa anasema uko nini, uko Qatar, Sam alikuwa anajua uko Dubai, but your mama hapa amesema explicitly na with a lot of command that haukuwa Qatar ama Dubai, ulikuwa Malindi all that time, hadi anakujanga kukusalimia Malindi. Inaweza kuwa hiyo ni ukweli?
Eh, hivyo ndio amekuambia.
Madhe ametuambia na madhe, si umetoka kutuambia hapa tu sahi.
Si msichana wangu anakaanga Malindi.
So unajua hakuna haja tu beat around the bush. Tuambie tu ukweli kama ulikuwa Malindi ama ulikuwa uko kwa Waarabu.
Wewe unaweza ona nilikuwa wapi? Na mimba nilikuwa wapi? Wapi unaweza endaje majuu na mimba? Hata wewe ukifikiria. Si mimi nilikuwa huko tu.
Wapi?
Nilikuwa Malindi, sikukuwa Qatar ama Saudi ama wapi.
Guy, Joy. Hii yote umekuwa ukinipanga?
Hujai niuliza.
So ngoja, umekuwa Kenya hii muda yote?
Si ndio? Kwani ulikuwa unataka nikae wapi?
Simi hata ile time tukiongea surely mpaka video call. Sinaonanga tu uko hivyo Dubai surely.
Dubai ndo walijenga majumba kubwa peke yake. Kenya haziko.
Sasa na hao Waarabu ulikuwa unanionyesha ni wakina nani?
Unajua, wacha nikwambie bro, ukiona ngoma imevuma sana, jua karibu inapasuka chambo, na wanasema mwisho wa dharau ni aibu. Huyu msichana mimi nilimoa miaka 5, tumekaa na vi tukasumbuana. Yes, ndoa kuna kusumbuana moja mbili tatu, lakini you cope up until hiyo time ikafika, nikanawa mikono nikasema kama ni ndoa, let me call it off. Msichana ametoka kwangu akiwa na mimba, ameenda akanieleza, mimi nikakubali, nikasema hamna issue. Kumbe all along huyu msee amekuwa ana date jamaa mwingine kando without my knowledge.
Jamaa wawili. Eh.
Tena ni jamaa wawili, yaani kumaanisha wakati kumbe tulikuwa tunakosana, akiniambia anaenda kwao, kumbe alikuwa anaenda kwa wasee. To be sincere, hata kama tulikuwa na tofauti zozote zile, ilikuwa nifanyie hivi.
Wewe kunipiga, ulikuwa unanipiga ukinihangaisha hata chakula unipe, ulikuwa unataka nifanyaje? Si ulikuwa hapo ulikuwa unanituma niende ni cheat? Ama ulikuwa unataka nifanye?
So uende ucheat ndio utafute wanaume unao introduce kwa mama yako, si ndio?
Si ndio ndo anipe chakula obvious mamangu lazima ajue, atakataaje kujua na yeye ndiye yako.
Bro, mimi to my side this is frustration. Na mi chenye mi naweza sema tu because actually the biggest thing ambacho kinatufanya tukaa hapa saizi, maybe tungekuwa shughuli zetu, ni hii mimba ambayo mimi na claim ni yangu. I just want to be confident mahali natembea najua hii mimba ni yangu because I'm confident hata kama niliachana na V, I'm ready kuendelea na yeye sababu ya kitu ambacho amebeba na ni changu. Sasa hizi aibu ambazo ziko hapa, mimi nataka yeye akuwe ready tu saizi kuzitoa. Nikitoka hapa najua kuna mtu ambaye nimebebewa mahali nafaa nijukumike. Hiyo tu ndio point mimi nataka kujua.
So ungependa tu affirm that pregnancy ni yako.
Yeah. Hiyo tu ndio mimi nataka nijue, sababu mamaka ashasema mimi sikuwa nampa kitu, nishakubali huyu alikuwa anampa kitu, lakini mimi nilikuwa nakaa na msichana wake. Na kitu kizuri zaidi ni mwanaume kukubali mimba. Mimi nishakubali na niko ready kusupport. I just want to know the pregnancy is mine.
Ah, kuna mchezo hawa. Alinitoa kwake, hata mamangu anaweza kuambia. Alinifukuza kwake vibaya, mbio. Akinipiga, akaniambia siwahi nipata tena kwa mlango yake. Akachukua mtoto wangu, akapeleka kwao, akapelekea mamake. Mtoto hata siku hizi simuoni. Amekaa huko.
But yeye anasema kuna mali ulienda ukasema kutoshelezi na And that unatafuta
Wewe
Eh, kwa sababu
mwanaume mwingine.
ulienda kwa Sendava ukamwambia nini? Tena bro anaenda kwa show live, anatafuta mwanaume. Kitu chenye kinaenda kwa online, wazazi wangu wanaona, wazazi wake wanaona, ati anatafuta mwanaume. The same same person mimi napatana na yeye na hiyo video online, kupigia huyo jamaa tukapatana, akaniambia bibi yako mimi aliniambia anataka kumove on. Mimi vile nilipata nikasema I don't want to hurt you kwa sababu nowadays things happen. Ningempiga ama nimfanyie kitu kibaya, nikasema we move, enda tu nyumbani kwenu utulie, time uta feel like you need marriage, I am there. Na akafika akaniambia niko na ball, na mimi nikasema kama uko na ball and you are sure ni yangu, siwezi nikaruka. Na nimekuwa nakaa sasa ni mwezi wa sita nikiwa tu najua hii mimba almost anaelekea kujifungua, hata ndio napiga hesabu nijue kama ni vitu za mtoto, mambo na maternity naanza kununua lini. Sasa hizi ananiambia kuna wanaume wengine wako kando yangu.
Huyu ndo niende kwa show, mwanaume anakuja kwa nyumba ni ugomvi, hajakuachia food, alafu cha kushangaza analala kwa bed, anaangalia penye miguu zako ziko ndio anaweka kichwa yake. Sasa saa hii anajifanya hapa tie ni mzuri. Si akwambie tu kweli vitu alikuwa anafanya. Eh, si kila kitu inalishwa ugali.
Na sasa nimekuelewa. Na hapo previously mbona ukuambia maybe Sam that uko na mtoi hata kama hakuuliza, unaona? Wewe ndio unajua kama uko na mtoto ama una. Mi naona madhev kulingana na tu ile maturity fulani, ungeambia tu Sam, "Eh, niko na mtoi na maybe ako ushago ama ako hapa na hapa." Mbona ulichoose ku withhold that information?
Mi siropokwangi na kitu before niulizwe. Lazima mtu aniulize ndo niseme. Alafu singeanza kumwambia eti niko na mtoi, angeniuliza mtoi yako wapi, niseme ako kwao kwa babake huko, si ndio? Kwa kina huko kwao pale babake amezaliwa. Maybe ingeleta shida.
Ungeleta issue.
Eh, angesema kumbe bado naendelea kudate na ex wangu, so mimi sikutaka kitu kaa hiyo. Mimi nikacheza kimimi.
Hii vitu yenye anasema sijui eti oh, ningekataa sijui mtoto wa nini. Unajua angenieleze ni alikuwa mke wangu, nilikuwa nishakubali kuchukua kila kitu responsibility. Unaona hata amenipanga hivi vyote eti anaenda majuu, kumbe place yako ni huko Kenya. Mimi manze,
Usilie bro, usilie, wewe relax.
buda inauma manze.
Tena lia nini na wewe mwenyewe ndio ulilalia akili.
Ile ai, yani ile sacrifice yote nimetoa kwako, halafu napata hii yote ni kunidanganya. Surely 5 years na mimi nijua tuna expect. Unajua ile furaha ya kwanza ya baba, yani kuitwa baba tu. Hmm?
Sawa, na Eddie angependa tu kujua kama huyo mtoto ni wake, ndio at least hata mali anaenda na kitu yote anafanya ajue this is my kid. And juu yeye anasema hakuna mtu mwingine mwenye amekupea mimba apart from yeye. Juu after one week after yeye kukufukuza kwake ulimwambia uko na mimba. So hii mimba ni ya nani my dear? Unaona? Na ukuwe tu honest, usidanganye. Hapa hatutakujaja ama nini, si bora tu uko honest na sisi, si hatuna pressure.
Mbona sasa mnataka kunipea pressure kweli kwa vitu zingine? Nasikia vile ananiangalia na hata bado sijaongea. Huyu anakaa kuchapa mtu huyu, si alikuwa anashinda akinichapa. Ukienda kuongea na anakutishia na macho, ananiangalia hivyo ndo nisiongee. Mimi namjua.
Tuambie tu basi baba mtoto nani, juu pale kwa airport nilikuuliza kama mtoto ni wa Sam ama ni wa Mark, lakini ukakataa kusema. Eddie hapa tena anauliza hiyo swali kwa mara ingine ya pili, baba mtoto nani? Juu wewe ndio unaweza jua.
Najua hata mtoto niwaambie.
Mnanichoshea mtoto, Mnamchosha na maswali mengi.
Wacha tu waongee mami. But ungewacha tu wajibu hiyo, alafu tutakuja kwako mami. Tafadhali tunakuomba kwa heshima na hekima.
Unajua kama anaona ni ngumu, siku hizi technology iko juu, twende DNA. Is that kwani hiyo ni kitu ngumu? Twende DNA, ikipatikana mtoto ni wangu, I'm ready to move on with you. Ikipatikana ni wa Sam, the best.
Hata mimi niko tayari kuchukua hiyo responsibility.
Yes, sababu man, hapana hapana.
Sasa itabidi mgoje azaliwe ama?
No DNA, tungoja azaliwe, that will be too late. Yeah, tuambie kama yuko ready kusema mimba ni ya nani, akubali twende DNA. Simple.
Eh, hapita kwa ngori bro, kwa sababu hakuna vile tutaenda DNA na nilikuwa nalala nao wote.
Kwa nini?
So na tukienda DNA patikane mimba si yao, mimba ni ya mtu mwingine, itakuwaje?
Ulikuwa unalala na wangapi? Nani na nani na nani?
Kwa nalala na Sam, Mark na Eddie, so
Lakini mimi nahisi sio sisi peke yetu, kuna uwezekano kwamba kuna wanaume wengine wenye hatujui.
So umemsikia anasema ipatikane si yetu, kumaanisha there are some people elsewhere.
nimesema tu example.
So unasema kidogo tu madhe.
Mlikuwa mna expect aseme nini?
So ulikuwa unasema mnaweza enda DNA ipatikane mimba si ya Mark, si ya Sam, Na si ya Eddie, ipatikane ni ya mtu mwingine, bahati mbaya.
Eh, inaweza patikana hivyo, so mi hapana, mi naogopa.
Sasa mimba itapatikana aje ni ya mtu mwingine na wewe mwenyewe umelala na hao tu peke yao? Itakuwaje tena ya mtu mwingine?
Kama ulikuwa unalala nao watatu, itapatikanaje ni ya mtu mwingine wa nne kutoka nje?
Huwezi jua, inaweza happen tu. Unajua kitu inatokea tu from nowhere na inafanyika. Hata wewe mwenyewe unaweza shangaa. So inaweza tu kuwa hivyo hadi kibahati mbaya, but sijui bado.
Sasa bro, umesikia hataki mambo ya DNA, hataki nini, so hapo mambo inakuwa ni kizungumkuti kidogo.
Sasa okay, yeye amesema hataki DNA. Mamake bado anapenda huyu. Mamake bado lazima ako na concern na mimi because najua hata yeye mwenyewe hajui mimba ni ya nani. Madhe, we kama huyu ni mtoto wako tuamulie twende DNA ama unataka aje? Sababu we pia unafaa ukae na heshima yako vile tunakuheshimu. Utakubali mtoto wako anazunguka na wanaume kama umbwa yenye inafuatwa kila wakati? Eh?
Si umemsikia vizuri, eh? Umemsikiza vizuri venye amesema? Mnaweza enda DNA na mimba isikuwe ya DNA yenu wote. Hapo unaitaka nijibu aje kama mamake? Na yeye ndiye analala na nyinyi. Amewajibu vizuri sana, yeye hataki maneno ya DNA. Hiyo hataki. Kwa sababu haezi jua mimba ni ya nani, juu amelala na nyinyi wote. Ama kuna lingine unataka kushinda hapo?
Madhe, huoni hapo kuna tashwishi kidogo sababu okay, unajua we ni mama, si wewe ndio uliza huyu mtoto?
Eh, ni mtoto wangu.
So tuseme kama unalala na watu watatu, nao watatu ndio unalala na wao peke yao, mtu wa nne itapatikanaje mimbani yake? Madhe? Unaelewa, at least to make sense.
Kusema hivyo, kusema venye amesema, anamaanisha unajua damu ya mtu iko tofauti. Damu yake ni ya juu. Labda huyu hakuwa, labda at time alikuwa anataka huyu hakuwa karibu na akaenda na mwingine. Sasa hapo kama mama yake penye ameenda kulala, nitaenda kuchunguza. Hmm? Ako tu sawa, inaweza patikana si ya huyu. Saa hii ajielewi, simpatie time.
Na sasa nikuulize venye maybe ulikuwa unalala na Sam na Mark, bado una hold on to that notion that haukuwa unajua ni mandugu kabisa kabisa?
Hapo sikuwa najua kwa sababu hakuna mtu alikuwa ashaini introduce kwa mwenzake.
Sasa usikie tena ulikuwa unalala na Sam nani? Si unaona bado kuna mwingine bado hapo, hmm? Ambapo mtoto wangu amechanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Sasa mimi nikuulize mama, tuna heshima zako, mimi nakuheshimu. Yaani the way you are addressing this point ni kama unasherehekea yale ambayo mtoto wako anafanya, si ndio?
Nasherekea vipi?
Unasherehekea huu usherati wenye anafanya kuzunguka kwa wanaume, si ndio? Eh?
Usharati iko wapi hapo? Hapo usharati iko wapi?
Ah, wewe unaona anafanya anafanya vizuri. Wanaume watatu alafu anasema inawezekana sisi tusikuwe tunahusika kwa hiyo mimba.
Hiyo majukumu yote wewe ndio ulileta haya, hiyo yote, hiyo shida zote wewe ndio ulileta.
Idi ndo alileta.
Wewe Edi ndiye alileta, yeye ndio chanzo ya hii yote, eh? Ukichukua mwanangu alikuwa msharati, mbona hukutimiza majukumu? Hata kuongelesha anaogopa, akikuangalia anaona fisi. Ulikuwa una expect nini?
Sasa wewe huyu anasema umekuwa ukikula pesa zake kwa miaka 5. Mimi nilioa mtoto wako kwa miaka 5. So mimi nilioa mtoto wako already kama mimi namtesa, si ndio? Nilioa kama namtesa.
Wakati ulijivalia ngozi ya kondoo, ningejuaje ndani mwako venye unakaa? Ningejua aje? Ningejua aje wewe ni mtu aina gani? Kama si kunifukuzia mtoto akikuja akilia venye alikuwa na venye ulikuwa umempasua pasua, ningefanya nini?
Uliniumiza tu huku juu huku kwa kichwa.
Hebu bro nikuulize, umesema wewe ni Mluya na heshima iko sana. Ulikuwa unapiga bibi bro?
You know, mwanamke anaweza fanya chochote kile kuonekana kuwa relevant. Hata saizi mwanamke akitoka hapa aenda police station aseme nimempiga, na hata wapate kwamba sijampiga, watasema kwamba nimempiga. Hata niseme sijampiga aje. So those are lies. Hiyo ni mambo tu alitaka ambie mamake ndiye apate njia mwafaka ya kufanya huu usherati. Nothing else. Mimi ni mpumbavu ni kupiga makofi huyu mtoto nampiga wapi huyu? Eh? Kumkosoa, kukukosoa sio kukupiga.
Alinipiga hata hata
Wakati unakuja na kupiga kofi moja, hiyo nimekukosoa because you have done something wrong. Kuna tofauti ya kupigwa na kukosolewa.